Kwa majina naitwa Sikujua Clement, wakili wa shule ya Sunlight Pre and Primary School. Taarifa tulizozipata ni kwamba gari ilikuwa na shida, school bus, yani moja ya gari inayobeba watoto ilikuwa na shida. Tukapigiwa manager akapigiwa simu kituo cha polisi Madale. Alivyofika kule ndo akakutana na tatizo kama hilo. Lakini mpaka sasa hivi tatizo bado lipo, lakini bado ni tuhuma. Hatujapata taarifa rasmi kwa sababu hata wazazi wenyewe hawajaja kutoa taarifa yoyote rasmi hapa shuleni. Kwa hiyo tutawajulisha jinsi itakavyokuwa inaendelea. Taarifa iliyopo nimeshakwambia mwandishi wa habari kwamba tulipigiwa simu, manager alipigiwa simu kwamba school bus moja ya gari la kubeba watoto lina tatizo. Lakini baada ya kufika huko ndo tukakuta tuhuma za kwamba wafanyakazi wa shule hii wanatuhumiwa kwa jambo la kubaka. Lakini bado hatujapata taarifa rasmi kwa sababu uchunguzi haujakamilika. Ukishakamilika tutatoa taarifa rasmi. Hawajafika bado na hawajatoa taarifa rasmi.
Kwa naomba nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kazi kubwa anayofanya na ushirikiano. Likitokea jambo hili la ukatili wa kijinsia kwa watoto, mara moja akiwa Dodoma anakuja mmoja mwe Kinondoni na atusaidia na alifikie katika hatua ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora kwa watoto kuwa salama ya maeneo ya shule, na kuanzia anapotoka nyumbani akiwa kwenye school bus afike mpaka shuleni. Kwa hiyo kwa dhati kabisa sisi kama wilaya ya Kinondoni tunamshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima kwa ushirikiano na kuendelea kusimamia kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unakoma. Sasa sisi kama wilaya moja na hii ni kutokana na uchochezi na mchocheo mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Vikao vyake vya kitaifa amefanyia wilaya ya Kinondoni pale Millennium Towers. Sisi tulifikia hatua ya kwamba kwa kuanzia tu, maana kila wilaya ina namna yake. Kutokana na mazingira yetu yaliyopo, tukasema kwamba kila school bus, maana shule nyingi hapa ni private nyingi, na shule private nyingi za binafsi zinakuwa na school bus zile za kupeleka watoto shuleni. Tunajaribu kuangalia kwamba hivi mtoto wa kwanza kuchukuliwa na akawa wa mwisho kurudishwa, hali yake ya usalama inakuwaje? Lazima hiyo ni mazingira bora. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kila school bus kuwe kuna matron. Na kwa sababu kila school bus kuna dereva na kuna conductor yuko pale, si ni wawili wale wale, badala ya kuweka wa kiume tuweke wa kike ambaye ni matron. Tunao tukifanya hivyo mtoto atakuwa na mazingira salama kwa kweli. Shule hii sasa wao wana mabasi manne, wameniambia hapa. Kuna mabasi matano, moja sio kama limeharibika, lakini kama mabasi manne hapa mpaka timu yetu ya wilaya ilikuja kutoa elimu. Tulishatoa elimu kwa shule zetu za wilaya ya Kinondoni kwamba kwanza kufahamu na kutoa huduma bora kwa watoto wanaokuja kwenye shule zao. Na hapa alikuja, lakini katika mabasi yao manne ambao wanayo, mawili wameweka matron, lakini mawili wameweka vijana wa kiume. Moja wapo ndio imetokea hiyo kwa hiyo mtoto aliyotokea. Labda tu niseme kwamba sisi kwa kweli tunasimamia miongozo ambayo Mheshimiwa Waziri imetengenezwa na imeshapitishwa na serikali. Moja. Lakini cha pili, kwa hawa wamefanya hiki, tumekwisha wakamata. Tumewakamata na wamepelekwa kwenye vyombo vya sheria na wameshafikishwa mahakamani, na napozungumza sasa wako Segerea. Na tuseme tu kwa kweli itakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa, kwa sababu watu wetu wanaofanya mambo ya uchunguzi wanajua vipengele vya kuona kwamba kwa kosa kama hili hapa dhamana hakuna, kosa kama hili kuna dhamana, kosa kama kuna dhamana. Sasa swala la hili la kesi hii hata dhamana hapana. Kwa hiyo wako Segerea na mahakama inaendelea kufanya kazi yake, na sisi kama serikali kwa kweli hatutawavumilia watu kama hawa. Haya leo tunazungumzia tu mazingira ya shule, lakini mpaka majumbani kwetu tunazo kesi kama hizi. Tuna kesi nyingine pale kwetu pia kutoka eneo moja la Madale kwamba baba ambaye ni sio baba mzazi wa binti pale nyumbani kamuoa mama, baada ya kumuoa huyo mama, mama na watoto wake amewakuta na baba akakuta na watoto, lakini kaanza tena pia na yeye tabia mbaya kwa mtoto wa mke wake. Kwa wito huu ambao Mheshimiwa Waziri anasema na sisi tunalibeba hili, ni kwamba hili ni swala mtambuka, lazima walezi na wazazi tushirikiane kwa pamoja. Kwa pamoja. Wakati mwingine ni kweli kama mtoto baba huyo sio baba yake mzazi, ni mpenzi wako, muamini, lakini usimwamini kipita kiasi. Pata nafasi ya kuweza kusikiliza watoto wako. Mheshimiwa Waziri kasema kwa Dr. Dorothy Gwajima kwamba watoto wakirudi nyumbani, ndugu zangu wazazi na walezi, hebu tuwasikilize. Wakati gani uwe mkali, wakati gani kuwa huru mwanao aweze kuzungumza. Tunafurahi kwamba huyu binti ambaye imemtokea ameweza kuzungumza baada ya mzazi kuweza kuongea kwa karibu. Lakini sisi wazazi tutengeneze mazingira mazuri ya watoto wawe huru kusema mambo yao. Huku nje watu akili zao zimeyumba, ni mbovu sana, ili tuweze kuwasaidia watoto wetu hawa tupate viongozi walio bora sana. Wito wangu tena kwa shule zingine zote wilaya ya Kinondoni ambao bado hawajaweka matrons, Waweke matrons. Sisi leo nimetoa siku 3 ili maafisa elimu wa kata, kwa sababu kila kata na kata 20, Mheshimiwa Waziri, maafisa elimu kata wote wapite kule wakiwa na wale maafisa ustawi wa jamii ambao wapo kwenye kata na maendeleo ya jamii, wakague mabasi yote ndani ya siku 3, kwa sababu kata unaweza kukuta labda ina shule labda 5, 6, 10, inawezekana ndani ya siku 3, ili tuone kila basi liwe na matron. Ambao watakuwa hawana matrons, hatua zitachukuliwa. Maana unataka kufanya biashara, fanya biashara wajali wateja wako, si kwamba unataka tu fedha alafu wateja wako huwezi kuwajali. Miongozo imetoka na Mheshimiwa Waziri, tutaisimamia hiyo, lakini ikitokea tutakukamata, tutakufikisha mahakamani na sheria ichukue mkondo wake. Lakini mwisho ni washukuru sana wanahabari. Kwa kweli taasisi za habari mnafanya kazi nzuri sana. Leo mko hapa pamoja nasi na Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu kwa wazazi. Wazazi, hebu tufahamu ni muda gani mtoto anakwenda shule na anataka kurudi nyumbani saa ngapi, je kafika, lakini tupate muda wa kuwasikiliza watoto wetu. Kamati zote za shule, tuna wenyeviti wa kamati za shule za wazazi, vikao vyetu vya vikao endelevu hivi, na hiyo ni ajenda endelevu ya kujua usalama wa watoto wetu kutokana na miongozo ambao tunao, kwa sababu ni swala mtambuka. Mheshimiwa Waziri peke yake anajitahidi, sisi tunajitahidi, lakini peke yetu tutaweza kama hatupata ushirikiano kama ambao ninyi wanahabari mnatupa, ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri kwa watoto wetu na wawe viongozi wazuri sasa na baadaye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.